Uchebe bwana, mmepiga bomu mochwari
Hayo ndo matusi ambayo ni sio ya rejareja, sio ya jumla, mimi ndo sielewi. Anayesema tumepiga bomu moto alete timu yake. Alete timu yake kwa sababu kuna timu zina meneja hazijaipata goli 4. Kuna timu zina makocha hazijaipata goli 4. Yanga peke yake kocha ndo kwanza anasimama kwa mara ya kwanza. Yaani yeye ndo anaonekana kocha mkuu kwenye benchi la ufundi. Ana inject goli 4. Jiulizage huko mbele ambazo zinafuata. Na huyu kocha nilishaiwaambia, aliwahi mbamiza mtu goli 15 na akasema naona timu yangu bado iko chini sana performance.
licha ushindi wa goli 15.
Goli 15 na akasema bado sijaona timu yangu ikicheza kwenye high performance. Sasa hebu imagine leo kama mmemuuliza, mimi sijajua kama waandishi mmeenda kumhoji, bila shaka majibu yake atakuwa ni mepesi sana. Bado Yanga hajaiona kwenye ule ulimwengu anaotaka. Goli 4. Na KMC ujue sio mpinzani wa kawaida. KMC ana vipaji, ana wachezaji wenye vipaji. KMC ana wachezaji ambao wana viwango. Umenielewa? Leo hii kuna timu ukiwachukua wachezaji wa KMC wote wanaenda kuanza. Hakuna anayeanzia saba. Lakini wamefungwa goli ngapi? Goli 4. Halafu kenge mmoja ameshiba sio makande ambayo sio mahindi ameoza, anakuja anakuambia Yanga amegonga bomu wapi? Mochwari. Unamwangalia afu unasema wewe mpira umeanza kupenda lini? Na umeanza kuifuatia Yanga toka ukiwa wapi? Na wewe timu yako unayoshabikia ni ipi? Wao inatakiwa tuwajue. Wengine unakuta amekurupuka tu. Kup, haelewi Yanga ameshinda ngapi. Umenielewa? Ila cha msingi yeye amesema mmepiga bomu moja. Watu wa namna hiyo usikae waanze kuwasikiliza. Achana nao. Wewe mpira leo unaona unatembea kwenye ramani. Umenielewa? Of course mimi niseme kwanza lazima KMC apongezwe. Umenielewa? KMC lazima apongezwe kwa kiwango chake bora. Kwa sababu ametuheshimu kwanza. Mpaka ikafika sehemu namna kumfunga KMC ikawa tutumia akili ya ziada. Umenielewa? Extra. Extra. Umenielewa? Mbinu za kwamba namna gani tuweze kumfunga. Kwa sababu mtu alikuwa ameshajilinda, amecheza low block. Alafu sisi tunahitaji matokeo. Kila tukienda mianya yote imezibwa. Tukasema okay. Kocha akasema sasa subiri. Nyinyi mnayotakiwa kupeleka Yanga fainali ya klabu bingwa, twende kazi. Ka inject mifumo pale.
Ndio hao wakina Boyeli
Dada deki. Hey. Wewe Andy Boyeli amefunga goli ngapi? Striker gani kwenye ligi toki imeanza amefunga goli 2? Nakuuliza, striker gani kwenye ligi yetu nani amefunga goli 2?
kwenye mechi moja ama kwenye mechi
Mechi moja sema timu gani? Mchezaji striker gani? Nakuuliza wewe mwandishi. Nitajia striker yote aliyefunga goli 2 kwa mechi moja nani?
Boyeli.
Umenielewa? Unampata Boyeli. Nani mwenye magoli yanayofanana na Boyeli?
Lakini mlikuwaga mnali,
Wewe nani niambie? Nani mwenye magoli mazuri kama Boyeli? Kuna wengine anafunga magoli akikaa hivi kwenye position yake unasema ile ni gari bovu linasubiri fundi, au imamu anasubiri Waislamu waingie kufanya nini?
lakini huku Tembo anawaka, kule Simba mweusi naye anawaka.
Swala tano. Wewe sikiliza, ni matusi kufananisha Andy Boyeli Tembo na nani? Na huyo imamu. Umenielewa? So angekuwa msikiti Waislamu wasingeenda kuabudu pale. Wasingeenda kuswalia, ungekuwa ni msikiti mbovu. Ila shukuru tu kwamba ni mchezaji. Umenielewa? Nafasi yake yeye ni nini? Na ndio maana anacheza Simba. So ngoja nikwambie, KMC anaweza kupata nafasi mbele ya Saliboko. Anapata nafasi nani?
Hata Young Africans
Nakuuliza wewe, ukisema Yanga umempa mlima mzito, gorofa ambalo haliwezi kulifikia.
kwa mnamtaja sana
Nani amtaje?
nyie wakina Uchebe,
Na kuuliza wewe, angetoa namba ya nani pale achukue yeye?
hata kwa Dube pia.
Ngoja nikuulize wewe, wewe Dube, wewe acha mambo yako wewe. Dube ndio mshambuliaji pekee bora kuliko washambuliaji wote, lazima ujue hilo.
Lakini leo pia mambo yamekuwa magumu.
Ngoja sikiliza. Nyinyi msiangalie kwenye kufunga tu.
Angalia vitu anavyovifanya uwanjani, mchango wake anapokuwa uwanjani. Angalia ni nani anafanana naye tabia zake. Dube anakuofa na kupa upinzani, yani anasababisha wapinzani wafanye makosa. Max Nzengeli afunge, Pacome afunge, hata Mwamnyeto afunge. Nani anaweza kafanya huyo? Huyo nani imamu huyo shehe huyo si Maimuna sijui. Anasimama utafikiri gari bovu pale anasubiri mpira huo offside afunge. Anajua kujishughulisha yule.
Sio kwamba unaukosea heshima mpira.
Awe toka huko na wewe. Kuanza kufananisha Dube na Soa, kwanza unachafua taswira mpira wetu. Unaokosea, yani unavunjia heshima. Unaonekana huna malengo chanya na mpira wetu. Binafsi ningekuwa kama ninaweza kushauri bodi ya ligi katika vitu ambavyo anatakiwa kubadilisha. Kama Tanzania tunahitaji watu wanaotakiwa kuonekana fighting spirit yake inakuwa kubwa. Soa alitakiwa atolewe mara moja kwenye ligi yetu. Moja, mchezaji hana nidhamu. Mbili, hajui kufunga yani goli lenye mvuto kama Andy Boyeli. Umeona goli la Saliboko? Umeliona goli la Edward Songo? Yale ndio magoli watu unaita striker, yes. Wewe mtu anakaa kama imamu hivi au gari bovu linasubiri fundi. Mtu akisukuma hilo liko mtoni.
Vipi Uchebe kwa upande wa Pacome Zouzoua ndani ya dakika 90 dhidi ya KMC FC?
Yes, mimi nasema safi sana, safi. Tena safi mno, safi. Yaani katika watu ambao mimi hapa naomba nifunge mjadala. Pacome Zouzoua ndo anayepandisha hadhi ya ligi yetu. Umenielewa? Pacome Zouzoua ndo anayepandisha hadhi ya ligi yetu. Bila Pacome Zouzoua ligi yetu ingeendelea kuwa dhaifu. Uwezo wa Pacome Zouzoua ndo anafanya hata NBC Premier League iwe na mvuto. Ndio maana Yanga ikiwa anacheza, Yanga ikiwa inacheza, nadhani hata NBC wenyewe wanaona mabadiliko au mambo yanayokuwepo. Viewers zinakuwa namba kubwa kuliko kitu chochote. Wewe unadhani kwenye ligi yetu nani haya, nakuuliza wewe hapa sasa hivi umekaa huna kazi au una kazi lakini unatamani kwenda kuangalia mpira. Wewe Pacome hakuvutii?
Mimi navutiwa na wengi.
Nani mwingine? Wewe niambie. Namba 1 Pacome, namba 2 Pacome, namba 3 Pacome, namba 4 Pacome.
Hayo ni mawazo yako Uchebe.
Sio mawazo yangu. Mimi ni mtu wa football na wanaopenda football wataungana na mimi. Pacome ndio kivutio namba 1 kwenye NBC League, NBC Premier League. Na ndio anayepandisha hadhi ya ligi yetu. Leo hii tunavyozungumza mchezaji yuko kombe la dunia 2026 anaenda kucheza pale. Uongo kweli?
Dakika 45 dhidi ya KMC FC 1-1. Mzani ulikuwa uko sawa kwa upande wa KMC na Young Africans. Wachezaji bora wameanza kipindi cha kwanza kwa upande wa Young Africans. Ni kweli ama niko sahihi nikisema viwango vya wachezaji wa Young Africans vimeshuka?
Hapana. Unajua mwalimu lazima uwe na mbinu tofauti tofauti kulingana na mashindano na pia kulinda afya za wachezaji wako. Lazima uwe na wachezaji. Sisi Yanga tuna target ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Umenielewa? Hayo ndio mashindano makubwa tunayoendea. Sisi hatutaki kucheza robo finali, hatutaki kucheza nusu finali wala finali tu. Tuna malengo ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Sasa kama tuna malengo ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa, lazima tuwe na mbinu mbadala au na malengo tofauti tofauti. Kwamba wewe utajihusisha na masuala ya ligi, wewe FA, wewe utahusika na klabu bingwa. Sasa pindi unapoona wanajeshi wako wanazidiwa wa kikosi fulani, kama ni kikosi Yanga tuseme leo hii kile kilichokuwa kimeanza dhidi ya KMC, kikosi nini? Kikosi Yanga ambacho kwamba wewe bwana utashughulika na NBC Premier League. Tulivyoona anazidiwa mbinu, tukawaleta sasa wanajeshi wa maji popote wenzio wanapita. Mmenielewa? Wale ndo wamekuja kuvuruga mfumo mzima wa Max, wa nani, wa Maxime. Ndio maana ukamuona kwamba na yeye mwenyewe kama anaonekana sio kocha bora, anavurugika kwenye mfumo kwa sababu ya vitu alivyoenda kuinject nani? Pedro Gonçalves. Umenielewa? Muda wote tukaanza kuwapelekea mashine. Wanajaribu kuzuia, maji amesha fika kwenye mkondo wake. Ikabidi aachie tu. Hamna namna, bomba liachie maji, watu wachote tu. Ndio maana unakuta matokeo tumeyapata.
Malizie kukosa clean sheet kwa Djigui Diarra.
Yes, ni vitu vinatokea, ni bahati mbaya. Tumpongeze tu mfungaji Salim Boko. Ameonyesha good performance na akajua kwamba, na mimi kabla hajafunga Salim Boko nilimuona alivyojiposition na nikaongea, Israel Mwenda, muangalie Salim Boko, huyo atatuzuru. Kweli bahati mbaya inapigwa, inagonga, Salim Boko anaikuta na imaliza. Tumpongeze Salim Boko.
Shukrani sana Uchebe.
Yes, asante.